Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toka wewe kiwani. Wewe ni nani? Sema. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Funga kinywa toka. Toka mtu. Toka mtu. Toka mtu shetani. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wilitanta na mapawa. Wewe ni nani? Funga kinywa. Wewe ni nani? Yesu moto. Yesu moto. Yesu moto. Yesu ni moto. Yesu ni moto. Wewe kushindana na Yesu. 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 Wewe nani? Labi. Labi. Wani Labi. The power. Labi ni Yesu. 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 Labi ni Yesu.
Alikuwa anafanya?
Alikuwa anaroga.
Alikuwa anaroga nini yani? Alikuwa anafanya nini? Alimkuta katika mazingira gani?
Alikuwa na nani hivi vyungu vipembe nini?
Alikuwa sehemu gani?
Alikuwa hapo
Anasema ametokea wapi huyo jamaa? Alikuwa peke yake, alikuwa na wenzie?
Yaani alikuwa peke yake. Ametokea Tunduma anasema.
Okay, anasema yeye ni Yesu.
Romesaini ya maparoti.
Unafanya nini?
Romoshantaraba.
Mungu amenituma.
Amekutuma.
Baba yangu anaitwa Sadiki.
Anaitwa Sadiki. Sasa amekutuma ufanyeje hapa sasa?
Yaani mimi naishi Tunduma. Nimezaliwa Makete huko. Baba yangu anaitwa, mimi naitwa Labson Sadiki sana. Tunduma naishi kwa baba mdogo.
Sawa.
Mama mdogo anaitwa Isa Sana.
Sawa.
Mama mdogo anaitwa Amina. Mama yangu mzazi anaitwa Veronica.
Sawa.
Naye anaitwa Veronica sana.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unafanya nini?
Hapa.
Ndio.
Hapa nimekuja kama kwa mara ya pili kwa ajili ya kutakasa kuungana na wenzangu, tuwe tunaabudu, yani tuwe tunapendana, maana kuna utengano.
Hapa ulikuta unafanya nini? Maana uko katika mazingira haya kwamba umevua nguo na nini. Hebu eleza ilivyokuwa.
Najitakasa mimi, maana nguo zenyewe hizo ndio maana kubeba redio, simu, unaona? Headphone vya kusikiliza hivi, unaona? Begi nimeliacha huko na viatu, maana mle kuna viatu vya baba, kuna viatu vya mama, kuna viatu vyangu nimeweka kule vile. Nasema wameshachoma watu, maana vile tayari ni vya shetani.
Kuna madai kwamba wewe
sasa humu hapo nimefikia kule kule ni heshima, kule ni utajiri na heshima. Huku ni nani? Ni roho, yani huku ni imani, ni imani. Huku ni imani.
Una akili sawa sawa
wewe?
Ni imani na uzima. Upande wa kulia huu.
Oh my God.
Ni imani na uzima.
Yeah.
Na upande wa kushoto
ni heshima na utajiri. Ndio maana kule nimeacha viatu. Huku nimeacha yale mavazi meupe.
Utajiri wako unaopata kwa njia gani?
Mimi?
Ndio.
Kwa kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mungu. Sasa umekuta una tunguri pale, zile tunguri ni za nini?
Wapi?
Ulikuta una tunguri pale, ndio.
Ile ni nani? Nimeunganisha ile alama ile.
Alama ya
Ile alama bara la Afrika.
Alama yako
bara la Afrika.
Ndio alama ambayo imebarikiwa. Waafrika ni watu wa
Hapa umekuja katika mazingira gani hapa?
Hapa si ni Mbeya, hapa ndio jiji, maana mimi natokea Makete, hapa ndio jiji.
Umekujeje kutoka Makete mpaka hapa?
Kutoka Makete.
Sijatoka Makete, nimetoka Tunduma ndio.
Umekujeje kutoka Tunduma mpaka hapa?
Hapa nilipanda gari jana.
Ulipanda gari. Sasa mazingira haya uliokutwa hapa ukiwa unawanga, yalikuwa katika mazingira ya namna gani yani?
Hapa mimi ni mchana, sikuwa na wanga usiku, wanao wanga wanawanga usiku. Ila mimi nilikuwa nafanya muda wote iwe nuru.
Wewe muda wote unawanga?
Mimi si wangi.
Unafanyaje?
Ila nilikuwa nafanya yani tuwe huru, ndio maana nakuta mwezi unawaka, maana mchana sijui alikuwa anawaka.
Ndio.
Sasa hivi mwezi unawaka.
Sasa hizi ulikuwa unafanya nini?
Vitu vya pale ambavyo vimechomwa pale.
Vile nilikuwa naviachilia nikawa najitakasa sasa hivi.
Unajitakasa kwa sababu ya hali gani uliokuwa nayo?
Kwa hapo uliko
Ulikuwa na hali gani?
Kwa hiyo utaenda Tunduma hivi?
Utaenda Tunduma hivi.
Nguo zingine nimeziacha huko.
Wapi?
Unaishi wapi kwa hapa?
Rafiki yangu.
Wapi?
Rafiki yako nani?
Wapi?
Anaitwa nani?
Anajua kwamba wewe ni hivyo. Anajua kama unajua kufanya ile tukio. Anajua kama unajua kufanya ile tukio.
Sema wewe, sema ukweli.
Hebu eleza ukweli. Watu wanakuzingira hapa, wanakuombea katika hali kama hii. Hebu eleza hali halisi. Wenzako hawa unafahamiana nao?
Wako wapi? Wako wapi?
Kwa nini wanakuombea ukiwa katika hali kama hiyo? Hebu eleza kwa ufupi namna ambavyo umemkuta na wewe umetumia nguvu kubwa sana kumwombea.
Tumetoka jeshini. Tumemkuta hapo njia ya jeshini. Anapopita tukajua huyu ni Muislamu, lakini tunapofika pale kwenye stendi ya jeshini tukaona mambo anayofanya ni ya ajabu. Tukamuuliza yule baba anayesimama pale kwenye kituo kile cha pale jeshini, akasema huyu baba na mimi nimemuona hapo, lakini sijamuelewa vitu anavyorusha barabarani. Kwa toka saa 11 ile tumekuta, tukawa tumeahirisha hata safari yetu, ndio tukaanza huduma ya maombi.
Alikuwa amevaa mavazi gani?
Alivaa t-shirt nyeupe ndani,
Ndani t-shirt
kanzu nyeupe na kitambaa
Na kikamba fulani.
Vile pale, twende vile pale. Ndio ameanza kuvua baada ya masaa. Baada ya saa 11:30.
Na pale alikuwa anafanya nini?
11:30.
Kuna vitu alikuwa anarusha barabarani. Kuna kamba alikuwa nayo ndefu. Anapandisha anafika. Tukasimama pale kwa muda mrefu. Tukasema hizi ni nguvu za giza. Ndio tukaanza maombi.
Ni kwamba
Jina lako nani?
Kwa jina mimi naitwa Ibrahim.
Naam.
Naitwa Ibrahim Jackson Showa. Mimi hiyo shiti nilitokea sana hivi, nilikuwa napandisha na kao yule, nikakuta watumishi wa Bwana endelea na huduma kwa chini ya huyu jamaa ambaye alikuwa ana kazi ya kuanga kwa ajili ya uharibifu zaidi sana. Kazi yao ni kwa ajili ya kusababisha ajali barabarani, ili watu wamwage damu, ile damu iende kufanya kazi masoni, ndio kazi zao hao watu wanaowanga. Lakini Yesu kwa sababu yeye ni nuru, hivyo imefika siku amedhihirika wazi, kwa sababu tayari kazi zake zimeshavunjwa. Kwa hapa yupo, ndio maana amekiri, amesema mimi niko kwenye nuru, maana kazi zake tayari zimeshavunjwa.
Iwapo msingemuombea, unadhani kungetokea madhara gani?
Kungetokea ajali, kungetokea ajali. Lengo lake ametumwa kwa ajili ya kusababisha ajali. Ametokea Makete na Tunduma.
Kwa hiyo baada ya hapa nini kinachoendelea kuhusu huyu jamaa? Mnampeleka katika maeneo gani ambayo ili iwe salama kwake?
Huyu anasema na mwenyeji wake.
Eti anasema kanisani.
Kanisani ataenda.
Hebu sema hapa, wewe hapa ulipo sasa hivi uko salama, sio?
Mimi niko salama, kwani kuna
Kabla ya hapo ulikuwa katika hali gani? Hebu eleza.
Mimi nilikuwa salama, nilivaa nguo. Sasa vile nguo kwa kazi niliyofanya nimeona nimeshachafuka, kwa maana nimevaa kule nimeweka kule.
Sasa mwanangu,
Ulikuwa unafanya kazi gani hapa?
Mbona nyingine hatuwezi hizo unazofanya wewe?
Hapa mimi nilikuwa nafanya iwe nuru muda wote, afu tu watu tupendane tusiwe
Alikuwa anafanya giza. Alikuwa anafanya giza ili ajali itokee na yake. Yaani badala ya nuru anageuza, kwa sababu tayari ameshakuwa nuruni sasa hizi. Unaona, alikuwa anaweka giza ili ajali itokee. Unaona? Kwa sasa hizi ameshakuwa nuru na ndio maana anageuza.
Namna ambavyo alikuwa ameusokota, kuna vile amechukua viti vikavu, amesokea viti katikati mwa picnic. Kwa mimi ndo vile vile nifanya kazi.
Hebu eleza
Amevika kitu fulani. Tumeshindwa kuvuta kwa sababu vilikuwa vimefungwa na vijiti. Amesokota. Alafu amefunga vizuri ili mtu asipitambue.
Na maji
Aonyeshe na vingine.
Viko pale.
Ulikuwa umevaa mavazi ya namna gani?
Aonyeshe vipo.
Ya Kiislamu.
So wewe ni Muislamu? Ulivaa vile kwa sababu gani yani?
Huyu yani akaonyesha vitu vingine.
Wale wanaita Waroma wale.
Ndio.
Nilivaa hivyo wajue kwa mimi Muislamu.
Ulivaa vile ili uonekane kama wewe ni Muislamu. Kwa nini uonekane Muislamu wakati sio Muislamu?
Wale si ni Masadukayo, ndio maana ile jezi ni ya Italy, wao wanatoka Italy.
Ni Masadukayo eh? Wanavaa vile.
Wao hawavai hivi.
Sasa wewe kwa nini ulivaa Kiislamu wakati wewe sio Muislamu?
Kwani anaharibu misingi ya dini za watu.
Nilivaa hivyo ili waniogope wale Masadukayo, maana wakinijua kwa mimi ni rabi watafanya kama walivyofanya mara ya kwanza Israeli.
Walifanyaje Israeli?
Kule
Mambo wewe ni nani?
kule si walinishika,
Walikushika Israeli?
waliwaonga hela wale nani kondoo wa Mungu wale, wakanigeuka mimi kwa zile rushwa. Baada ya kufanya hivyo, yule aliyefanya hivyo yani walivyoniua, yani walivyonishika mimi, akaanza kunikamua, akaniua tena. Kwa hiyo
Walikushika wakakuua. Kwa hiyo ulikufa.
ni sikufa.
Sasa mbona unasema walikuua?
Yani walinizika wao.
Walikuzika, kwa walikuzika ukiwa hai.
Eh,
Ulizikiwa wapi?
Roho ya udanganyifu.
huko huko.
Wapi?
Jina la Yesu aliye hai. Roho ya malango
Walikuzikia wapi?
shindwa.
Nani mimi?
Ndio walikuzikia ukiwa wapi?
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana na panga
Huko huko Israeli.
Israeli walikuzikia. Umefufukia wapi?
Kule kule.
Kwa hiyo ulipofufuka Israeli ukaja huku. Wapi? Ukaenda juu? Wapi? Kwa Mungu au?
giza.
Umekujaje sasa hapa tena duniani?
Wewe ni roho ya adui kabisa.
Hapa si ni roho tu ikashuka huko
Katika jina la Yesu
Kwa hiyo hapo ulipo ni roho tu.
Roho ikashuka Makete.
katika roho una mwili kabisa, huna mamlaka.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Wewe umesema unaitwa nani?
Roho ya upotofu.
Labison nani?
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Akili yako iko vizuri au una matatizo kidogo ya akili?
Jina la Yesu aliye hai.
Mimi natoka zangu nyumbani, ni roho ya Mungu kama amenisukuma. Nasikia? Roho ya Mungu kama amenisukuma, natoka zangu nyumbani, napita naenda Sai. Nimepita hapa kwa kasi sana na baiskeli, nimeenda Sai, nikakuta kuna mama wawili wanaomba. Huyu jamaa amesimama katikati ya barabara, amevaa kanzu, kavaa kitambaa cha Kiislamu kichwani, alafu yuko smart kabisa. Amekaa katika barabara, akakaa anaomba katikati ya barabara. Ametoka hapo arudi, baada ya kurudi mimi sasa nachukua vitu fulani nikatupa pande huu wa barabara. Kuna jamaa anauza genge pale ya Grey, ameandika Uncle JJ. Ameniambia huyu ni mchawi, anataka kufanya kusababisha uanga wa kina mama muona katika kwa nguvu za kiroho. Mimi nikasimama nikaanza kuomba pia. Nimeomba, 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 nimeomba. Hawa kina mama wakawa wanaogopa kusogelea. Mungu akanipa uwezo na mamlaka kusogelea yeye. Kwa damu ya Yesu Kristo. Katika maombi huyu jamaa akaanza kuvua zile nguo. Amevua nguo, akatupa kanzu yake pale, akatoa kitambaa, akabaki na singlet pamoja na pants na viatu. Baadaye tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, tumeomba, tumeomba, tumeomba. Baada ya kuendelea kuomba, akaashiria nguo moja baada ya nyingine. Ametoa zile nguo zingine ametupa hapo. Akapiga magoti akaanza kuomba. Akachukua udongo, akaulamba. Baada ya kulamba anaangalia juu. Akaomba udongo akautupa pande huu mwingine, mwingine akautupa pande ule kule. Tunaendelea kuomba. Wakina mama akawa anaogopa kumfuata, mimi nikawa namfuata kule, nimefuata paka kule, ametoka kule, amevuka barabara, amerudi huku, akatupa udongo kwenye maji, akaanza kuoga kama vile anachukua matope anajipaka.
Ni dalili za hii hali huwa ni dalili za namna gani?
Aha, tunashukuru kwa eneo la Grey, kuanzia hapa Grey mpaka maeneo ya jeshini pale kuna matukio ya ajabu sana. Kuna ajali nyingi zinatokea za bajaji za nini, kama muda sio mrefu hata miezi miwili haijapita hapa hii barabara inaenda hapa kiwanja cha Magabe, kuna bajaji igongo usiku wa manane. Hatujui kama watu walipona, wale tulikuta asubuhi tu. Unaona? Kuna ajali zingine zinatokea hapa jeshini upande wa kushoto unapoenda mjini. Ajali nyingi tunazikuta asubuhi. Kuna ajali nyingine ilitokea hapa upande jeshini Cruiser. Sisi ndo tulivuta, lakini hatujui matokeo yanatokea katika namna gani. Lakini kuhusiana na uwezo wa kiroho na mambo ambayo yanatokea hapa, tunaamini ni mambo ambayo ya giza. Kwa sababu ajali hazitokei sehemu nyingine zaidi hapa hapa, na barabara imenyoka vizuri tu. Unaona? Na wanga moja wapo huyu wanga anadhihirisha kwamba ni mambo ya giza, kwa sababu vitu vilivyochoma pale, kuna vijiti ambavyo amevisokota vizuri, amevifunga vizuri, yaani vimesuka misili ya ile mikeka ya zamani ya matete. Amesuka vile vijiti, alafu katikati viko wazi. Hatujui nini aliweka. Upande ameziba na karatasi, upande ameziba na karatasi. Viko pale na
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Baby, yes I do.